الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, ma ba'du. Maashara at-tullab at-talibat, katika daura hii ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in, daura ya lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza katika marhala yake ya kwanza. Tuko na somo la kwanza, tunaendelea nalo somo la al-qiraa wal-kitaba, ikiwa leo hii ni darsa ya sita. Bado tunaendelea na kusoma kitabu kile kile Taalimu alqiraati walkitabati lilkibar almarhalatu alula. Naam, tunaanza somo la leo la sita. Bismillahir rahmanir rahim. Ad-darsu as-sadis, hii ni darsa ya sita. Hurufu almaddi, hurufu almaddi. Darsa hii ni tutasoma herufi za kuvuta, hurufu almaddi, herufi za kuvuta nazo ni ngapi? Ni herufi tatu: alalifu walwawu walyau. Alalifu walwawu walyau, hizi ni herufi za almaddi, herufi tatu. Alalif, alalifu ni hini inavyoandikwa na tumetangulia kuiona. Alyau ni hini tumetangulia kuiona, na huu ni muundo inapokuwa katikati ya neno. Na alwawu ni hini hapa. Hizi tumeziweka rangi nyekundu, ndio hurufu almaddi, na kila mstari unaonesha matumizi ya herufi moja katika hizi tatu. Naam, tutakuja kuona kiuchambuzi. Tayib, kwanza tutaeleza guidelines katika somo hili, irshadat, ni kuwa kila neno katika somo hili litasomwa mara nyingi. Nastahili kama mwanafunzi kusikiliza video hii ni vizuri na kuweza kusoma kila neno kama litakavyosomeshwa, alafu ulikariri mara nyingi, pamoja na kutambua na kuyafahamu maana ya neno lile, ili upate kuongeza akiba ya maneno yako, na vile vile utamali sauti za ile herufi iliyo kabla ya harfu al-maddi. Tayib, uzitamali sauti zake, je, zimeathirika? Mathalan, hii ndio harfu al-maddi hapa, herufi ya kabla yake ni ba. Ba ikiwa na fatha inasoma ba bila hini. Tayib, inapowekwa hini itasoma vipi? Utamali mabadiliko yaliyotokezea. Vile vile hapa herufi ya kabla ya alif ni jim yenye fatha. Vile vile herufi ya kabla ya alif hapa ni qaf yenye fatha, mpaka mwisho. Zitamali hizi herufi zilio kabla ya ile harfu al-maddi, na utaiona nimeziweka kwa rangi ya blue. Tayib, rangi ya samawati. Kama hapa harfu al-maddi ni ya kabla yake ni ha, mpaka kumalizia hapa harfu al-maddi ni waw, kabla yake ni zai. Utaziona hizi harfu au hurufu zilio kabla ya harfu al-maddi nimeziweka kwa rangi ya samawati. Harfu al-maddi nimeziweka rangi nyekundu, rangi ya red ndio hizi. Tayib, na harfu ya kabla yake zilio kwa rangi ya samawati inaitwa ni herufi ambazo kwamba ziko kabla ya harfu al-maddi, tutaona zinaitwaje jina lake. Tayib, vile vile zinafaa au maneno haya yanafaa kuandikwa mara nyingi sana. Kila neno uliandike ujaze nalo mstari ili upate mazoezi ya kuandika nao. Tayib, tukianza darasa yetu, kuna haya maelezo muhimu kuhusiana na somo hili hurufu al-maddi. Kwanza nasema hurufu al-maddi thalatha, herufi za maddi ni ngapi? Ni tatu. Ukiulizwa kam hurufu al-maddi, herufi za maddi ni ngapi? Hii ndio jawabu, hurufu al-maddi ni tatu. Ikiwa swali limekomea hapo, inatosha kujibu idadi tu, ni tatu. Lakini ikiwa swali limeongezeka, mathalan umeambiwa kam hurufu al-maddi wa ma hiya, ni ngapi herufi za maddi na ni zipi hizo zitaje, haitatosha kusema thalatha peke yake, itabidi uongeze useme wa hiya alifun sakinatun, ni alif yenye sakna. Alafu hapa kakuwekea kwenye bracket, mara nyingine inaweza andikwa hivi kwa muundo huu, alif yenye sakna, au mara nyingine inaweza andikwa kwa muundo huu ikafanana na ya, lakini utaiona haina vitone chini. Ya iko na vitone viwili chini, hii haina vitone viwili chini. Kwa hivyo alif inaweza simama kama hivi na inaweza andikwa kama ya, lakini tofauti yake na ya ni kuwa alif huwa haina vitone viwili chini. Kwa hivyo harfu almaddi ya kwanza ni alifun sakinatun, ni alif yenye sakna, maftuhun ma qablaha, kwa sharti ile iliyo kabla yake, herufi iliyo kabla yake iwe na fatha. Hapo ndio alifu hiyo itakuwa ni alifu ya maddi, kama hapa tunavyoona alif hii, lakini kabla yake utapata ni herufi na fatha.
Vile vile hapa kabla yake herufi ina fatha, vile vile hapa mpaka kumalizia mstari. Tayib, herufi ya pili ya maddi asema wayaun sakinatun, ni ya yenye sakna, na ya hivi ndio inakuwa ikiwa peke yake, lakini ikiwa katikati na au mwanzo haiwezi, hapa ni katikati au mwisho, kwa sababu lazima tukue kuna herufi kabla yake iko na kasra kama utakavyoona. Kwa hivyo ikiwa katikati tunajua muundo wake unavyokuwa kama huu, lakini vitone viwili chini. Taib, ikiwa mwisho ni hivi. Naam. Kwa hivyo hii ndio ya ilivyo, ni yasema yaun sakina, ya yenye sakna, maksurun ma qablaha, herufi iliyo kabla yake sharti iwe na kasra, kama tunavyoona hapa, ya iliyo kabla yake ina kasra mpaka mwisho wa mstari. Utaona hali hiyo. Inapokuwa hali hiyo itaitwa hiyo ya hiyo ya aina hiyo itaitwa ni harfu almaddi, ni herufi ya kuvuta. Tayib. Na herufi ya tatu wa wawun sakinatun, ni wau iliyo na sakna, ndio wau. Madhmumun ma qablaha, tena iliyo harufi iliyo kabla yake iwe na dhamma, kama tunavyoona wau sakina na herufi kabla yake ina dhamma mpaka mwisho wa mstari. Utaona hali ni hiyo. Kwa maana tukipata harfu yoyote katika hizi alif ama ya ama wau. Tayib, taban alif hauwezi pata alif ila harfu ya kabla yake itakuwa na fatha. Huwezi pata alif katika maneno ya lugha ya Kiarabu, katika maneno ya lugha ya Kiarabu kabla yake eti haina fatha, ina kasra au dhamma, huwezi pata. Lazima kabla yake itakuwa na fatha. Hapa hakuna utata. Lakini ukija hapa sasa kwenye ya na wau, unapopata ya yenye sakna na kabla yake ni herufi ambayo kwamba haina kasra, ima ina fatha au dhamma, ya hiyo itakuwa si harfu almaddi. Lazima hili ulidhibiti vizuri. Ya inakuwa ni harfu almaddi inapokuwa ya yenyewe, mambo mawili lazima yatimie. Ya yenyewe iwe na sakna, jambo la kwanza. Jambo la pili, herufi ya kabla yake lazima iwe na nini? Iwe na kasra. Kwa maana lao tutapata ya yenye sakna au tutapata ya mathalan ya haina sakna, ina fatha au ina dhamma, ya hiyo hatutaiita ni harfu almaddi. Au pengine tupate ya ina sakna lakini harfu ya kabla yake ina dhamma au ina fatha, ya hiyo hatutaiita ni harfu almaddi. Mathalan tuangalie hapa, tuchukue mfano. Hii ni ya iko na sakna, herufi ya kabla yake na nini? Ina fatha. Tayib, kwa hivyo hii ni si ya maddi, lidhalika hutaipata, imesababisha herufi ya kabla kuvutwa kama tutakavyoona. Twende. Au wao, tukapata wao iko na sakna lakini herufi ya kabla yake haina dhamma, wao hiyo haitakuwa ni wao ya nini? Ya maddi. Hili tulifahamu vizuri. Harfu almaddi ni alif yenye sakna kwa sharti harfu ya kabla yake iwe na fatha. Harfu ya maddi ni wao yenye sakna kwa sharti harfu ya kabla yake iwe na kasra. Harfu ya maddi طبعا nimesema ya, hiyo ni ya, طبعا ni ya yenye sakna, harfu ya kabla yake iwe nini? Na kasra. Hiyo ndio ya ya maddi. Na wao yenye sakna na harfu ya kabla yake lazima iwe na dhamma, hiyo itakuwa ni harfu almaddi, ni wao ya maddi. Tayib, kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Hurufu almaddi thalatha, ni aina tatu, nazo ni hizo: alif yenye sakna kwa sharti alif hii kwanza iko na sakna, alafu na ya kabla yake iwe na fatha, na hii tumeona katika alif zote zenye sakna lazima harfu ya kabla yake utaipata ina fatha katika lugha ya Kiarabu. Pia ya yenye sakna ni ya lazima iwe na sakna na harfu ya kabla yake iko na kasra. Na hapa tumepata kwa kuwa inaweza patikana ya ina sakna lakini harfu ya kabla yake haina kasra, ina haraka nyingine, ima dhamma au fatha. Ya kwenye hali hiyo haitakuwa ni ya maddi. Ya ya maddi ni ile peke yake ambayo kwamba iko na sakna na harfu ya kabla yake ina kasra. Tayib, vile vile tumeona wao yenye sakna na harfu ya kabla yake iko na dhamma, hiyo ndio wao ya maddi peke yake. Endapo wao yenye sakna itakapokuja harfu ya kabla yake ina fatha au kasra, hatutajiita wao hiyo katika hali hiyo ni ya maddi. Hilo jambo la kwanza muhimu lifahamike. Na jambo la pili, la tudau alamatu sukun ala harfi almaddi. Hizi hurufu almaddi haziwekwi alama ya sukun. Tumesema hizi zina sakna, lakini hatutaona hata moja kuna sakna juu yake imewekwa. Na tumetangulia kuona sakna, alama ya sakna ni kijiraundi kinachowekwa juu ya herufi, lakini hapa hatutaona imewekwa. Kwa nini haikuwekwa katika maandishi? Asema lidalalati harakati ma qablaha alaiha, kwa sababu hii ni haraka ya herufi iliyo kabla yake inatujulisha kwa kuwa harfu hii ni ina sakna.
Kama hapa ba kwa kuwa ina fatha tumetambua kuwa hii ni alif ina sakna, haina haja ya kuwekwa. Kama hapa ha ikiwa na kasra tumetambua kwa kuwa ya iko na nini? Iko na sakna, kwa sababu haiwezi kwa kuwa hii ni harfu ya kabla ya ya ikiwa na kasra kisha ya ikabeba haraka. Tayib, haiwezekani katika lugha ya Kiarabu. Harfu inapokuja ina kasra alafu baada yake imefuatia moja kwa moja ya, lazima itakuwa ya hiyo iko na sakna. Kwa hivyo madamu hilo laeleweka, ndio maana haikuwekwa. Vile vile principle katika harfu yoyote yenye dhamma alafu baada yake ikafuatia wau, lazima wau ile itakuwa na sakna. Madamu hiyo ni principle, haiwezi badilika, lazima inafahamika ni hivyo. Hakukuwa na haja ya kuiweka tena ile nini, ile sakna hapa juu, kwa sababu lugha ya Kiarabu jambo likiwa lifahamika hakuna haja ya kuliweka katika maandishi madamu linafahamika kulingana na principle za lugha na kuwa halibadiliki, jambo hilo linakaa hivyo hivyo. Tayib, kwa hivyo hilo ni jambo la pili muhimu, usije ukauliza mbona lakini hatujaiona sakna juu ya hizi herufi, pamoja na kuwa sisi tunajua alama ya sakna ni au sukun, ima inaitwa sakna au sukun, alama yake ni raundi, kijiraundi kidogo kinakaa juu ya herufi hiyo, ndio sababu. Naam. Jambo la tatu ni kuwa alharfu alladhi qabla harfi almaddi yusamma harfun mamdud. Tushaona kwa kuwa hizi ni zaitwa harfu almaddi, hizi ziko kwenye reli zenye kuvuta ya alif, alif ya waw zenye sakna. Taib, tumeona kwa kuwa zinaitwa harfu almaddi kama tulivyosoma hapa harfu almaddi. Taib, hii ni herufi iliyo kabla yake. Herufi iliyo kabla ya harfu almaddi inaitwaje? Tulizoziandika kwa rangi ya samawati, rangi ya blue. Herufi hizo zinaitwa harfun mamdud, harfun mamdud. Kwa hivyo tushike vizuri hili. Unapoletewa neno mathalan, ukaletewa hili neno kama hili qala katika mtihani, kisha alif ikawekwa nini? Ikawekwa rangi ya yoyote ile kutofautisha na harfu zingine, pengine tuseme rangi ya nyekundu kama hapa, na herufi zilizobakia katika neno hili zikabakia rangi nyeusi. Kisha ukaulizwa hii ni harfu yenye rangi ya nyekundu inaitwaje? Jawabu ni inaitwa harful maddi. Usiseme ni harfun mamdud. Tayib, lau swali lingekuja hivi, hii ni qaf hapa yenye fatha ambapo kwamba baada yake imekuja alif yenye sakna, ikawekwa rangi ya samawati, alafu herufi zilizobakia zote zikawa rangi nyeusi au nyingi nyingine, alafu swali ikaja ukaambiwa herufi katika neno hili iliyoandikwa kwa rangi ya samawati inaitwaje? Jawabu inaitwa harfun mamdud. Sinaambia inaitwa qaf, inaitwa harfun mamdud, kwa sababu mimi naiona, najua ni qaf, sina haja kuniambia, lakini nataka kujua kwa upande wa darasa hili inaitwa jina gani? Utasema inaitwa harfun mamdud, wala usiseme ni harful maddi. Au ukapewa choice, hii ni harufi hapa iliyokuwa kwa rangi ya samawati, jawabu harful maddi, harfun mamdud. Ukichagua harful maddi umekosa, unastahili uchague harful mamdud. Au ukiambiwa herufi iliyokuwa kwa rangi ya nyekundu hapa inaitwaje? Utachagua harfun mamdud. Na hii ni mfano nakupa katika swali, herufi hiyo inaweza kuwa kwa rangi nyingine. Naam, haya mambo matatu ni muhimu tuyafahamu. Sasa tunaingia moja kwa moja kwa darsa. Mambo mengi tumeyaelewa, tutasoma, tuelezee neno moja au mawili katika mstari huu alafu tumalizie. Tayib, neno la kwanza albabu. Albabu, hapa tumefahamu al inavyosomwa katika darsa iliyo tangulia. Tayib, tumefahamu jambo hilo, na kwa kuwa al hapa imetoka sakna. Kwa sababu gani imetoka al hii katika sauti ikiwa na sakna al ba? Kwa sababu harufu iliyokuwa kabla yake baada yake haina shadda. Kwa hivyo albabu hilo tumelifahamu, lakini katika darasa hili sisi tunazungumzia hii ni harfu almaddi na harfun mamdud. Tofauti ni nini? Kuna tofauti gani ya hii ni ba? Lazima yani ufanye mulahadha hapo, utambue hili albabu. Kuna tofauti yoyote imeingia katika hii ni ba baada ya kuingiliwa na harfu almaddi? Naam, ipo. Utaitambua vipi tofauti hiyo? Tulisome hili neno tukiassume kwa kuwa hii ni alif hapa haiko. Tutalisoma vipi? Tutasema albabu, albabu bila ya kuivuta hii ni ba, kwa sababu ba ukiweka fatha inasoma ba ba, na imeunganishwa na ba ina dhamma inasoma bu. Kwa hivyo babu, tumeweka al, tunasema albabu. Lakini tulipoiweka hii ni alif baada ya ba yenye fatha, ikabidi alif hii ikafanya kazi ya kuivuta hii ni ba yenye fatha kabla yake kiasi, ikavutwa ikasemwa, tukaweza tukasoma hivi albabu, albabu. Pia mnatambua hapa kuwa kuvuta ni kiasi tu, si kuvuta sana. Useme albabu, la, hiyo ni makosa.
Unafaa uvute kiasi tu. Taib, albabu, albabu. Taib, twende katika neno lingine. Neno la pili, aljaru, aljaru. Hapa unafaa uzingatie yale masomo yaliyotangulia pia. Kama mathalan katika somo lililotangulia linalohusiana na hili neno ni hini al. Tumeona katika kusoma tumesema al, imetoka al katika sauti ikiwa na sakna. Kwa nini? Kwa sababu herufi iliyofuatia al haina shadda. Lau ingelikuwa na shadda herufi iliyofuatia al, ini lam ingekuwa silent hapa. Tayib, hilo ni somo lililotangulia. Kila masomo tunasoma yote tuzingatie masomo yote yaliyotangulia. Tayib, tunaona hapa jim ina fatha, inasoma vipi? Inasoma ja katika masomo yaliyotangulia. Tayib, sasa hapa tulipoisoma hini, kwa kuwa jim yenye fatha imefuatiwa na alif yenye sakna, tukasema aljaru, aljaru. Tayib, tofauti lao ingekuwa hii haiko, tungesema aljaru, aljaru, aljaru bila kuivuta jim. Lakini sasa tumetambua baada ya kuingiliwa na alif yenye sakna, hii ni jim yenye fatha, ilipoingiliwa na alif yenye sakna, athari iliyotokezea ni jim ilivutwa kiasi. Aljaru. Pia lazima tutambue kuwa kuvuta hii ni herufi hapa, hatufai kuivuta sana, hatufai kusema aljaru, la, aljaru kiasi. Tayib, tunaenda kwenye neno la tatu sasa. Sitasherehesha, nitasoma mpaka nimalize mstari huu. Naam. Qala, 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 a'ta, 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 ila, ila, samahani. Naam, tumefikia kwenye ila. Ala, ala, ala. Tayib, tumeona kwa hivyo yani harufu hii ni herufi ya maddi ambayo kwamba ni alif, na tumeona kuwa inaweza andikwa kama imesimama na pia inaweza andikwa kama ikiwa na muundo wa ya, lakini haina vitone chini. Tumeona vile vile alif hii ikiingia herufi ya kabla yake inakuwa na fatha, tumeona katika hali zote zile, na tumeona kuwa athari yake ni kuwa inasababisha herufi iliyo kabla yake kuvutwa kiasi. Tayib, sasa tunaenda kwenye mstari wa pili ambao kwamba ni harfu ya maddi ya ya inatendewa kazi sasa. Arrahimu, arrahimu, arrahimu. Hapa kwanza kabla kuingia kwenye herufi ya ya yenye sakna ambapo kwamba ni herufi ya somo letu la leo, katika masomo yaliyotangulia hapa tunaona kuna al, al, lakini katika kusoma tunapata hii ni lam imekuwa silent, haikusikika. Arra, hatukusema al-rahimu, tumesema arra. Kwa nini? Kwa sababu herufi iliyofuatia iko na nini? Iko na shadda. Kumbuka darasa iliyotangulia tulivyosoma. Kwa hivyo kusoma neno kama hili ukisema al-rahimu umesoma vibaya, wala si usomaji wa lugha ya Kiarabu. Usomaji wa lugha ya Kiarabu halisi ni useme arra, arrahimu. Hiyo ni faida ya darasa iliyotangulia. Lakini tukiingia darasa ya leo tunaona hapa hii ni ha, madamu ina kasra tumesema hi, lakini ilivutwa kiasi kwa sababu ya kufuatiwa na ya yenye sakna. Arrahimu, arrahimu. Utatambua tofauti unaposoma hili neno bila ya kuweka ya. Lao tutasoma bila ya kuweka ya tungesema arrahimu, arrahimu, arrahimu. Lakini tulipoiweka ya yenye sakna baada ya ha yenye kasra tukasema arrahimu, ikavutwa kiasi. Wala usivute kupita mipaka ukasema arrahimu, itakuwa ni makosa. Arrahimu ndio sawa. Vile vile maneno yaliyobakia tutaendelea mpaka mwisho. Al-aminu, al-aminu. Hapa napata al imetoka sababu herufi iliyofuatia haina shadda. Al yenye sakna imetoka katika sauti kwa sababu herufi iliyofuatia haina sakna. Tayib, somo letu la leo ni mim yenye kasra baada yake ikafuatiwa na ya yenye sakna ikawa al-aminu, ikavutwa kiasi. Naam. Neno la tatu as-sikinu, as-sikinu. Na hapa kuna tatizo, typing errors zimetokezea. Hii ni sini inafaa iwekwe shadda, haifai kuandikwa bila shadda. Hapo utaweka shadda katika kitabu chako utarekebisha. Ndio maana utapata al, hii ni lam haikusikika, hatukusema al sikinu, la, kwa sababu sini na shadda. Hapa imekoseka tu peke yake. Utarekebisha katika kitabu chako, utasoma asikinu. Tayeb, tumesikia ya imeathiri, hii ni kafi yenye kasra baada yake, kabla yake ivutwe asikinu. Bila hivyo ingekuwa asikinu, bila hivyo ingekuwa asikinu. Samahani, hii ni PowerPoint, mara nyingine kigusa inaenda. Tayeb, qila, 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 bila ya hini ingekuwa qila, Qila, lakini qila imevutwa kiasi. Nila, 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 fi, fi. Sasa nasoma bila kueleza maana, nitarejea mara pili nisome kwa kutaja maana peke yake. Naam, tunaendelea katika mstari wa mwisho, tutenda kazi wa wao wenye sakna. Tunasema azuru, azuru, bila ya kuweka wao tungesema azuru, azuru, lakini ilipowekwa ya sakna baada ya zai yenye dhamma ikawa inasomwa azuru. Na vile vile asuru, asuru, annushuru. Hapa pia kuna kosa, inafaa hii nun iwekwe shadda, utarakibisha katika kitabu chako. Annushuru, annushuru, allaymunu, allaymunu. Hapa kusudiwa ni hini, hapa wao yenye sakna, kabla yake ni mim yenye dhamma, unapata imevuta mim. Allaymunu, hatukusema allaymunu, allaymunu. Lakini pia tunapata faida nyingine hapa, hii ni ya ina sakna, na tumeona ya yenye sakna ni katika hurufu al-maddi. Mbona haijavuta harufu ya kabla yake? Kwa sababu sharti la pili limekosekana. Herufi ya kabla yake ilikuwa lazima iwe na kasra ndio ivutwe, lakini ilipokuwa na fatha utapata lama haijavutwa na nini na ya, ndio tukasema allay, allay hatujaivuta. Tayib, tumesema sharti ya yenye sakna harfu ya kabla yake iwe na kasra, sharti wao yenye sakna harfu ya kabla yake na dhamma. Tayib, kwa hivyo hapa sharti hili lilipokosekana ya haijafanya kazi ya kuvuta allay. Tayib, naam, allaymunu wao ilivuta kwa sababu sharti limekamilika, harfu ya kabla yake ina dhamma. Naam. Fa'alu, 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 yad'u, yad'u, yad'u. Naam. Tayib. Hapa unapata fa'alu, kuna hii hapa imewekwa alif. Hii ni katika kanuni za uandishi wa lugha ya Kiarabu, mtasoma katika level zinazofuatia. Sasa tushike hili tu, ndio maksudio yetu, hii ni wao. Narudi tena sasa nikisoma nikibainisha maana yake moja kwa moja bila ya kukariri. Albabu ni mlango, aljaru ni jirani, qala ni kitendo hichi, yani amesema katika wakati uliotangulia. Naam, utaona nimechanganya baina ya majina, vitendo na herufi. Tayib, a'ta amepatia, ila ni herufi yenye kujulisha kufika sehemu, ni kuenda kuelekea sehemu. Ila yani mwisho wa sehemu unaelekea wapi. Tayib, ala ni herufi inayojulisha kitu kuwa juu ya kitu chingine. Arrahimu, arrahimu ni jina hili ambapo kama ni katika majina ya Allah tabaraka wa taala, kuwa yeye ni mwingi wa rehma, ni mwingi wa rehma. Naam, mwenye rehma nyingi. Naam, na mwenye kuwarehemu wema peke yao hapa duniani na kesho akhira. Na ana jina lingine pia Allah Arrahmanu, lenye maana ya kuwa yeye ni mwenye kuwarehemu wote wema na waovu hapa duniani. Naam. Al-aminu, mwaminifu. As-sikinu, kisu. Na hapa tumesema mnafahamu rekebisha, mweke shadda juu ya ini sin. Qila, imesemeka, si amesema, la, imesemeka, imesemekana. Nila, imepatikana. Tofauti kusema amepata na imepatikana. Hapa maana yake ni imepatikana. Fi ni herufi inayojulisha kitu kuwa ndani ya kitu. Naam, tutakuja kuzisoma hizi herufi baadaye. Azuru, azuru ni uongo. Asuru, boma. Annushuru, kufufuliwa, tendo la au hali ya kufufuliwa, jambo la watu kuwa watafufuliwa baada ya kufa kwao. Na hii ni imani ya Waislamu kuwa watu baada ya kufa itafika kipindi watafufuliwa wakati kiyama kitakaposimama, na waende wakahesabiwe na walipwe, wema waingizwe peponi, waovu waingizwe motoni. Naam. Na wema hapa tunamaanisha wale waliofuata dini ya haki, Waislamu peke yao. Haina maana wema mtu anaishi duniani anasaidia maskini na nini, la. Wema wa kwanza ni mtu awe na hali nzuri baina yake na baina ya aliyemuumba, kwa maana yeye ndio aliyekuumba peke yake na akakuneemesha ni yeye peke yake, na yeye ndio muweza wa kukufanyia kila jambo. Kwa hivyo ibada zako zote, shukrani zako zote umpelekee yeye peke yake, usimshirikishe na wengine, usimpelekee mwingine katika viumbe. Muumba ni yeye peke yake na waliobakia wote ni viumbe. Kwa hivyo ibada zako zote uzipeleke kwake, na hii ndio hakika na uhalisia wa kumshukuru aliyekuumba, umwabudu yeye peke yake. Na hii ndiyo yani koo ya Uislamu, ndio msingi wa Uislamu, ndio Uislamu wote kamili.
Kumtakasia ibada aliyokuumba na kumwabudu yeye peke yake, uache kuabudu wengine wote kando na yeye, na uamini mitume wote kiujumla, na uamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume atakuja baada yake, na vile vile kuwa uamini mitume wote walikuja kulingania Uislamu ambao maana yake ni kujisalimisha kiukamilifu kwa aliyekuumba kwa kupeleka shukrani zako zote kwake, ambazo kwamba shukrani zile ndio zile ibada unaomtakasia nazo. Taib. Kwa hivyo wanaamini Waislamu kwa kuwa siku ya an-nushur, ya kufufuliwa, wema wenye hali hiyo tuliyotangulia kuieleza wataenda peponi, na wale ambao kwamba wenye kinyume ya hali hiyo wataenda motoni. Siku hii ni siku ya kufufuliwa, an-nushuru ndio jina lake. Al-laymunu, al-laymunu ndimu. Faalu, wamefanya, yani wengi wamefanya, si mtu mmoja. Kama ni mtu mmoja tungesema faala, amefanya, lakini walipokuwa watenda ni wengi tukasema faalu. Na hii tutajua katika level zitakazofuatia mbeleni au katika daura nyingine, daura ya principles za lugha ya Kiarabu, grammar ya lugha ya Kiarabu. Naam. Na neno la mwisho tuliosoma katika darasa hili ni yad'u. Yad'u, anaita au analingania. Naam. Tufikia hapo sasa tunaingia katika sehemu ya wajibat. Wajibat ni zile zile, exercise ni vile vile tuliotangulia kueleza katika darasa zilizotangulia, kwa hivyo mtafanya kama mlivyotangulia kujua. Hapa tumefikia mwisho wa darasa hili. Tamma darsu sadisu bi'aunillahi wa lahu alhamdu wal minna. Darasa au somo hili ya la sita limekamilika hapa kwa usaidizi wa Allah, na sifa zote njema ni zake, na yeye ndio aliyetuneemesha na kutuwezesha kukamilisha. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.